Alafu shemeji, zile kelele za mle ndani si unazisikiaga?
Huwa nasikia na mara nyingi huwa nasikia saa 11 alfajiri. Nataka kujua shida waga nini?
Yaani mimi mume wangu namliza.
Shogangu, mbona kama unanidanganya?
Kweli shoga yangu, nimenunua kiwanja.
We.
Nimenunua.
Kwa pesa unatoa wapi mama?
Shoga yangu. Unaniuliza hela nimeipata wapi wakati mwenzako niko huru? Weka hivyo hivyo kwenye ndoa. Mwenzako nimenunua kiwanja na nitajenga hivi karibuni. Mimi ndio maana kuolewa shoga yangu siwezi. Kuolewa siwezi shoga yangu, unabana sana. Yaani haufanyi biashara zako kwa uhuru. Lakini ukiwa zako uhuru wakati mwingine unaweza kudanga huko unapata hela.
We.
Unafanya biashara unapata hela.
Unataka kuniambia kazi za kudanga zina hela kiasi chote hiki?
We banwa tu shoga yangu.
Yaani mpaka unafikia tu kununua kiwanja na unataka kujenga.
Nimenunua kiwanja shoga yangu na hivi najenga hivi karibuni shoga yangu. Na kushangaa shoga yangu umekazana ndoa ndoa.
Roga.
Ndoa zilikuwa enzi za mitume huko, sasa hivi watu wanaolewa basi. Mimi hata siwezi. Siwezi shoga yangu kuolewa siwezi.
Humo ndani kunawaka moto. Yaani sijui nimechelewa wapi.
Shoga yangu. Shoga yangu karibu.
Unaona unafagia ukuta.
Ndio.
Sasa ukuta toka lini unakafagiliwa jamani?
Hey, babu mwanamke usafi eh?
Kidoti. Shida nini?
Nisikize nikwambie. Nimesimama hapa kwa sababu maongezi yetu sitaki tuongelee ndani. Ndio maana niko hapa. Nataka mimi na wewe tuachane.
Nini? Unataka tuachane?
Ndio.
Wenzako wanazungumzia hata ndani. Wewe unazungumza mbele ya watu hivi jamani?
Ha? Hivi nani ajui maana ya kuachana hapa?
Jamani leo mimi naachika. Naachika hadharani, hadharani. Hadharani leo naachika. Ndio napenda wape vicheko watu. Sasa sikia, mimi niko tayari tuachane, usijali.
Wablaze.
Oe.
Baza kishanuka huko.
Umefanya nini tena wewe?
Unajua mama na mdai yule. Yaani sura hana, meno hana, jicho limevimba kama nundu.
Hofu yako nini sasa?
Baza jela blaza.
Wewe jela uende bwana, wewe potea. Wakikudaka juu kwa juu nitakuja kukutoa, ila potea kwanza.
Au sio? Basi mimi najikataa blaza.
Alafu mimi leo na sherehe hapa.
Sherehe gani tena bro?
Nimeachika na mke wangu, kwa hiyo ina maana ni siku ya kufurahi.
Ah, achana naye blaza, tafuta wengine blaza. Wazuri ni wengi bana.
Haina shida.
Basi poa blaza, mimi najikataa.
Haya.
Haya poa.
Hivyo zinakutosha kweli? Yaani unasema kabisa una sherehe ya kuachana na mke wangu. Ha?
Wewe umeniambia tuachane tena mbele za watu. Mimi nikwambieje? Tuendelee? Ah, tuachane kama unavyotaka.
Hey, sasa sikiza nikwambie. Mimi nimeahirisha.
Kauli ya kwanza ni sheria, tuachane basi tuachane sawa. Sheria unayotaka yote tunafuata yoyote.
Kwa hiyo una uhakika mimi na wewe tuachane?
Na uhakika si umetaka?
Nimeahirisha.
Mimi siwezi kuahirisha.
Wewe.
Siwezi kuahirisha.
Wewe.
Nini? Nini? Siwezi kuahirisha. Umesema tuachane, tuachane.
Wewe tuliza akili. Unasemaje?
Tuachane.
Nimekwambia nimeahirisha.
Mimi siwezi kuahirisha.
Nimeahirisha, nakwambia tuliza akili yako. Nimeahirisha, mimi na wewe hamna kuachana.
Sikiliza nikwambie. Yaani kama umesema tuachane mbele za watu, ulikuwa umenuia tuachane.
Sikiliza.
Na siwezi kubadilisha chochote ulichokipanga. Tuachane, tuachane.
Wewe. Kuna utani wa mke na mme. Kwani nilikuwa nakutania?
Utani? Hamna utani wa namna hiyo. Tumeachana. Hapa nyumbani kuna tafrija leo. Soda, vinywaji, vilaji. Leo nimeachana na mke wangu, raha iliyoje. Mungu nakushukuru sana. Nipe kipya kinyemi.
Nisikilize nikwambie. Nilikuwa nakutania.
Ah, sitaniki mimi. Italaka hiyo kisheria dini.
Sasa subiri, kwani hamna utani wa mke na mme?
Utani wa mke na mme hakunaga kwenye sheria ya dini. Eti jamani, sheria ya dini kuna sehemu inasema talaka mtaniani. Si unataka tushirikishe watu? Wapi aya ipi? Ukiomba talaka, talaka imetoka na imetoka.
Lakini mimi nilikuwa nakutania.
Sasa jifundishe, ukiolewa ndoa nyingine usimtanie mtu kumwomba talaka. Sawa? Dini yetu hairuhusu matani ya kifalafala. Alkazibul haramu walokana mzaha. Sikiliza nikwambie wewe mwanamama. Umeomba talaka, umepewa. Nasisitiza, talaka si mke wangu. Chukua vitu vyako, tembea zako. Maisha mema, sawa? Kila la heri. Sawa? Kila la heri, umeachika.
Lakini mimi nilikuwa tunakutania. Kwani shida iko wapi?
Hamna utani.
Kwa mimi sio mke wako.
Wapi? Wewe sio mke wangu tena. Wewe umeachika, fanya yako. Jamani niko bachelor eh? Eh, niko bachelor. Niko bachelor sasa hivi, niko single. Nitajipikia mwenyewe, kila kitu nitafanya mwenyewe, kama nilivyokuwa najipeleka chooni mwenyewe. Safari njema. Wasalimie kwenu.
Hebu
Naam. Naam.
Kwa hiyo sile umekaa nayo kwa muda mrefu.
Ndiyo ndugu yangu, si unajua mume wa mtu.
We mbaya.
Amna. Ndio maana nimekwambia.
Haya, hapo tunafanyaje?
Nafanyaje? Wewe mwenyewe unajua msaada wangu mkubwa kwa kwako, ndio maana nimekufuata wewe.
Kwangu mimi.
Ndio.
Shoga yangu, niambie udugu wangu.
Hapo ndio nilipokuwa napataka. Mimi ninachotaka unisaidie ni kitu hichi kimoja. Nataka umfuate yule bwana yule. Ukamwambie. Yaani kibidi uniunganishe naye anioe kabisa. Yaani wewe mke wake.
Ah, dada unataka ndoa.
Kwani kuna mtu ambaye yaani nyie humu ndani wote walikuwa ni wame za watu na wake za watu. Mimi peke yangu ndo nipo single. Hata ingekuwa ni wewe ndugu yangu.
Hilo tu.
Ila tu.
Wala hata usiwaze udugu wangu. Ila kuwa makini kwa mume wangu wewe.
Wewe ni shemeji. Unajua yule naye binti alikuwa na mishauri sana.
Alikuwa amezidi. Mali zenyewe kazikuta, ajikuta yeye ndo yeye.
Aende zake huko. Kwa ndo hivyo ndugu yangu.
Shoga yangu wala usijali, hiyo ni kazi ndo. Hiyo kwanza hiyo kazi niachie mimi. Mimi yule bwana na mudu.
Ndio maana nakupenda.
Yaani hata usiwazi.
Ndio maana yani niliona, yani nisema kabisa, yani lazima nifuate shoga yangu nimwambie hichi kitu. Maana kitu kimenikaa hapa.
Shoga yangu.
Nifanyie tu maajabu na mimi niolewe.
Wala hata usiwazi. Ikishindikana tutaenda hata kuloga. Kwani shilingi ngapi?
Kuroga tena.
Kaka, ninachotaka mimi uende kampige. Kwa sababu ni mwanaume ambaye yani yeye kazi yake tu ni kutukana, kazi yake ni kutoa maneno machafu. Mimi ananidhalilisha mbele za watu kaka. Hivyo uko tayari dada yako kabisa unamwona anadhalilishwa mbele za watu. Ah, mimi nakosa amani kwa kweli.
Kweli kaka. Yaani anamkosea sana heshima, anamdhalilisha sana, hamuheshimu. Msaidie kakaangu.
Mimi watu namna hiyo ndio huwa nawapenda sana. Cha msingi yeye anifahamu kama ni kipago, anijui vizuri. Yaani watu namna hiyo wenye kuwazalisha wake zao, mimi ndo huwaga nawataka. Wakosefu wa adabu, mimi ndo huwa nawataka. Nitamnyoosha. Si anijui vizuri, nitamnyoosha. Sasa kichwa chake ni halali yangu.
Tena ukampiga. Ikibidi hata unite na mimi nimuongezee angalau hata lingumi.
Wewe cha msingi nyinyi andani shuka zenu, uzeni, mtakuja kunichukulia zamana polisi. Nyinyi nendeni, mimi nakuja. Sasa alikuwa anijui vizuri, mimi ndo kipago, nitamnyoosha.
Ndio ufanye haraka kaka. Kwa sababu yule ukichelewa tu utamkuta na kaka wewe mjui tu, mjui.
Ataanzia wapi? Ataanzia wapi?
Hey, yule ni mwehu.
I see. Kumbe wewe muongeaji mzuri.
Ndio hivyo shemeji yangu.
Nakuelewa. Nakuelewa sana.
Ila shemeji, hivi unajua kuna watu ovyo sana.
Kwa nini?
Yaani mwanamke unamtunza. Ukiacha hela ndogo sana 10,000. Ukiacha hela 20,000 anatutambia vibaya, uone atupumue.
Shemeji, 10,000 20,000 ni kwa sababu ya uchache wa pesa. Kwa hiyo hiyo tunaacha kulingana na mazingira ya maisha yalivyokuwa. Kwa hiyo mwe mnatuvumilia tu wanaume zenu.
Wewe. Yaani shemeji unataka uniambie 10,000 20,000 ni ndogo?
Ni kiasi kidogo.
Ujiji hii upate mwanaume wa kukuachia 10,000 20,000 unamtoa wapi?
Kwani wewe mumeo anakuachia kiasi gani?
Hey, nacho elfu hizi.
Unaitumiaje hiyo 2,000 3,000?
Hapo ndo ninakula sasa siku hiyo ubobo na chainizi zangu elfu hizi 3,000 ndo hela hiyo ninayoachiwa.
Vumilia wala usijali, ndo maisha shemeji yangu.
Alafu shemeji zile kelele za mle ndani si unazisikiaje?
Huwa nasikia na mara nyingi huwa nasikia saa 11 alfajiri. Nataka kujua shida waga nini?
Yaani mimi mume wangu namliza. Yaani namliza.
Unataka kuniambia wewe ni fundi katika kitanda?
Licha ya ufundi. Yaani mwanaume ni mlenda. Mimi mwenzake hata masaa 3 namaliza. Yeye sasa.
Dakika moja tu kamaliza. Ndio maana hata mimba yenyewe haiingii. Itaingiaje mwanaume mwenyewe mvivu?
Shemeji, wanasema mwanamke akiwa fundi, mwanaume hawezi kukaa muda mrefu. Mzunguko wake unakuwa mfupi sana, na upunguze huo ufundi.
Eti nipunguze. Nipunguze aliyakuwa mimi huko nimechezwa nyumbani kwetu ili nije nimshike bwana kisawasawa, alafu nipunguze badala ya kuongeza. Alafu shemeji, yule rafiki yangu. Yule rafiki yangu yule. Hivi unajua ni mgonjwa?
Kwa hiyo anaumwa nini?
Anaumwa gono.
Gono.
Mbona umeshtuka?
Si atumie dawa.
Yaani anaumwa gono gono sugu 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 lua.
Kwa atatumia dawa apone.
Labda atumie miaka 6.
Kama limeshakuwa sugu basi aha, au tumhamishe. Tumwekee figisu. Achana naye basi. Mwache atajua mwenyewe na maisha yake.
Alafu anakutolea tolea macho yule, anakutamani.
Kweli?
Anakutaka yule.
Ananitaka. Yaani shindo kutakwa na mtu ambaye anamliza mume wake, nitakwa na mtu ambaye anaumwa.
Kwani shemeji, mimi unanionaje?
Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo.
Shemeji bwana na wewe. Unajua shemeji,
Chutoke!
shenzi kuharibu tu. Na ule hujaenda mbali.
Yaani dadangu inavyoonekana kabisa Nuru rafiki yako anamtaka Hebugwa.
Kweli?
Kweli kwa jinsi alivyokuwa anakuponda wewe mbele ya Hebugwa, inavyoonekana anamtaka kabisa Hebugwa. Yaani alikuwa anakuponda sana, anasema eti kwamba wewe unaumwa magonjwa ya gono, sijui magonjwa ya nini. Yaani dadangu sikufichi, Nuru alikuwa anakuponda sana.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa yako. Asante.
Sawa.
Acha mimi niende.
Wewe.
Hebu naomba uniambie nilichokuagiza.
Sasa si nilifanya tu flash kawaida, kwani shida nini?
Eti nilichokutuma nilifikisha tu fresh kawaida. Hivi ni wewe kwenda kuniponda mimi kwa yule bwana wewe?
Mimi kweli udugu wangu mimi nikakuponde wewe?
Wewe hapo. Ndio.
Wewe kweli Mary, mimi nikakuponde wewe udugu wangu?
Yaani kwenda kumwambia yule bwana, yaani bora hata ungesema yote. Kwenda kumwambia yule bwana kuwa mimi naumwa, tena naumwa gono. Ndugu yangu, rafiki yangu.
Aya, wewe una ushahidi gani?
Kwani mimi mjinga kuja na kuvutavuta huko sina ushahidi?
Ushahidi gani?
Kwa hiyo mlivyokuwa mmekaa, mmerelax wenyewe. Mlikuwa mnajua kuna watu wanaowaona? Sinakuuliza wewe. Mbona umekosa cha kusema? Na ushahidi. Kanichukulia poa sasa. Alafu wewe si mke wa mtu wewe.
Mke wa mtu. Kwa nini mbona ulikuwa unamtaka mume wa mtu?
Nilikuwa namtaka mume wa mtu kwa sababu sina mume. Na yeye kagombana na mke wake. Ndio maana nikataka kujisogeza.
Uliniambia unampenda muda mrefu, ulikuwa ina maana kwamba ulikuwa unamtolea tolea macho.
Kwani kumtolea macho ni vibaya? Kwa sababu mimi sina mume, ningekuwa na mume ningetulia.
Basi sasa ndo namtaka. Amua unachokitaka wewe.
Si umeamua kuyakoroga, basi utayanywa. Naenda kumwambia mume wako.
Safi sana. Ukienda kumwambia huko mimi naachika. Kwanza bwana mwenyewe yule mlenda upo, hana chochote pale alipo. Kwa hata ukienda kumwambia mimi naachika vizuri tu na ninampata Hebugwa. Upo.
Sasa kwa taarifa yako, huyo mume wako huyo simwambii, na Hebugwa ni wangu.
Hey, dada. Dada. Kwa uchawi, kwa ngumi, kwa kichambo, Hebugwa ni wangu mimi. Upo.
Nitajua cha kufanya.
Utajua wewe.
Si unajifanya mjanja?
Mimi ni mjanja.
Nitajua cha kufanya.
Afu tutajua kati ya tembo na chura wa wapi mkubwa. La na suma kawewe.
Malaya mkubwa wewe. Uhuni tu.
Shoga yangu.
Niambie.
Nikupe ubuyu shoga yangu.
Nipe na usubiri kwa hamu.
Si nilikuwa napita. Nikawaona wale wapangaji wenzako pale nyuma ya nyumba shoga yangu. Wanamgombania ex wako.
We.
Ndio shoga yangu.
Kwanza subiri. Yule sio ex mama eh? Yule ni mume wangu.
Shoga yangu na wewe uishiwi. Si umechika wewe shoga yangu.
Nimeachika kasema nani? Hamna kuachika mama. Yule sio ex, yule ni mume wangu.
Shoga yangu ndo habari hiyo. Walikuwa wanamgombania ex wako shoga yangu.
Wewe unataka kunielewa eh? Wewe si unakwambia sio ex yule?
Shoga yangu hiki king'ang'anizi. Shoga yangu talaka ya maneno inatosha, uliachika shoga yangu. Kwa ule sasa hivi ni ex wako.
Oh.
Ndio ulitakiwa wewe uachike. Watu huko nyuma wanagombana kumpata huyo bwana.
Kumbe ndo ulikuwa una rekodi eh? Sema wanamgombania mume wangu, sio ex wangu.
Shoga yangu ukiwa unaachwa uachike shoga yangu, umepewa talaka wewe.
Dada, pumu eh? Pumu dada.
Tuachane nayo.
Ehe.
Ya kupita tu sije katugombanisha bure.
Ndio niambie ya maana.
Shoga yangu sasa. Kwa nilichokisikia. Kumbe shoga yangu wewe utulii kwako. Hukai ukatulia ndo matumizi yale unaachiwa 20,000 10,000 shoga yangu unashindwa kutulia. Hata ingekuwa ni mimi shoga yangu ningegombana kwa hayo matumizi. Tena ningegombania.
Wanatafuta undani eh? Wanatafuta undani eh? Unanitafuta eh? Sasa nisikilize nikwambie. Kama unajishaua, unanichimba, utanipata. Umeelewa? Utanipata. Habari za kumwambia kwanza yule ni ex wangu, futa. Pili, habari za kuwa unamsifia. Uliniambia wewe unapenda usingo. Usingo ndo kila kitu.
Sasa shoga yangu unaangalia na wanaume wenyewe.
Na ukaniambia hutaki wanaume. Yule ni mwanamke. Nakuuliza wewe kizabizabina, yule mwanamke?
Shoga yangu sasa anahudumia vizuri.
Sasa nisikilize nikwambie. Koma eh? Koma. Umenielewa? Hem, niangalie vizuri.
Basi shoga yangu tusigombane.
Ole wako. Nisikie kauli kama hizi. Nitakuchinja. Unaonaga mbuzi zinavyochinjwa? Unaonaga eh? Sasa ndo nitakuchinja wewe. Koma, mshenzi. Na nawafuata. Watanijua mimi ni nani.
Yule dadangu mimi. Tumelala tumbo moja. Inakuwa kuwaje kwanza afanywe madhila ambayo mimi siyakubali? Ha? Kwa nini? Tumemposa kwa wema. Alikuwa ni mke mwema, ni mtulivu. Ha? Mbona hana shida yoyote? Na kwa nini anamfanyia haya? Hivi anajiamini nini? Kaeni nyinyi mfikirie kwanza. Huyu mtu mbona ni kijitu kidogo kidogo tu, lakini kinajinyanyua. Unawezaje kumtesa mtu bila sababu ya msingi? Anamnyanyasa mtu bila sababu ya msingi. Kwa nini? Na yote sababishwa na nini? Ha? Eti unamdhalisha mtu? Unaanzia wapi? Na kwa nini inakuwa hivi? Sasa leo nitamnyoosha. Leo nitamnyoosha. Hebugwa leo nitamnyoosha.
Hebugwa nani kwanza? Haya yote wewe ndio unasema labda unayataka. Kila siku dawa anakuja hapa anakulilia kitu kama hichi, alafu unashinda kutuambia mwanetu. Tabia sio mwanangu. Hii tabia sio kabisa. Yaani leo mguu wako mguu wangu hadi kwa Hebugwa huko. Yaani tunampiga ngumi 29. Yaani za kufa la raia, za kufa mtu. Yaani hapa hakuna kuacha leo. Leo kama hatofundishwa leo. Mimi naamini mavi ya mama yangu atakuja akusimulie.
Huwezi kuniamini ninachokizungumza. Kwamba kuna mtu anapenda dada yake anyanyasike. Kuna mtu anapenda dada yake apigwe ageuzwe kuwa kitenesi.
Labda wewe unakubali, mtajuaje? Watu mfuate leo mazima. Yaani uso wako uso wangu hadi kwa Hebugwa huko aliko.
Yaani huyo jamaa alikuwa na amnaye. Huyo jamaa alikuwa na amnaye asiwaambie mtu yoyote. Hebugwa. Yaani Hebugwa alikuwa na amnaye mimi. Yaani tukifika kuna haja ya kumuoji mpaka nimlainishe. Nihakikishe kalainika. Yaani nitampiga, yaani ngumi ya shingo, ngumi ya pua, ngumi ya bandama ni hiyo kazi niacheni mimi namuweza. Tahakikisha damu zinatoka kila eneo. Yaani ongea jamaa tamuumiza hiyo kesi niacheni mimi namuweza.
Wewe mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu?
Mwenzako ndiyo, kwani naongea Kiingereza hapa?
Mwenzangu gani huyo?
Namtaka mwenzako.
Mimi mndani sina mwenzangu.
Wewe sintanie, namtaka mwenzako mlete hapa.
Jamani, kwa mnaniforce niolewe?
Wewe nasema mlete mwenzako hapa.
Kuna shida gani?
Sasa basi nataka niulize swali hili moja na nijibie kwa ufasaha. Mna ajenda gani?
Agenda gani?
Nataka mniambie mna ajenda gani na mume wangu Ebugwa?
Hatuna agenda yoyote.
Hamna ajenda yoyote. Hivi mna haya nyie? Mmefundwa nyie? Mmefunzwa nyie? Eh? Eti hatuna ajenda yoyote. Bila hata aibu wala huzuni. Sasa nisikilizeni. Hiyo ajenda mlioipanga mimi imenifikia. Mmenielewa? Mimi imenifikia. Tena mlivyoipanga mpaka mlivyoimaliza yote nayo hapa. Sasa basi, kwa taarifa rasmi, naombeni msiingie kwenye anga zangu. Mnanielewa? Ebugwa ni mume wangu na katu hatuwezi kuachana.
Alafu wewe, si umeshapewa talaka wewe?
Na unaondoka saa ngapi?
Oh, kumbe ulikariri eh? Ulikariri nilipewa talaka. Sasa basi, Ebugwa hana ujanja wa kunipa talaka. Hilo ni la kwanza. Pili, kwangu hapindui. Hilo ni la pili. La tatu, atakayeingia kwenye anga zangu mimi, kwa kweli atakuwa amekitafuta kifo kwa matakwa yake mwenyewe, sio kulazimishwa. Nadhani hamnijui eh?
Ama tunasubiri pati kama tulivyoambiwa.
Oh, pati. Aliwachemsha tu, angalia akili zenu zina uwezo gani.
Alafu sasa kile kitanda nilichokwambia nataka niende nikakichukue, na ile mito mizuri ile, hata mume wangu akinioa hasipate shida. Au unasemaje?
Unaolewa wapi? Haolewi mtu.
Hata kama nagombana na mume wangu Ebugwa, ushasikia natoa siri zake? Umeshasikia dada?
Kwa sababu wewe king'ang'anizi.
Wewe msungo.
Msungo wewe.
Ehe.
Unaenda kuombea taraka nje.
Sasa ungekuwa sio msungo, wewe kama wewe usingekaa kule barabarani unamnanga mume wako.
Kwa hiyo sasa nyie mnagombania waume.
Haikuhusu.
Sio tunagombania waume tena, wewe ndio ufunge mdomo, maana hauna hata unachokiongeza. Kwanza napoteza muda tu, taarifa nishawapa. Msijaribu kuingia kwenye mipaka yangu. Kwa kweli nitamchinja mtu, maana sitoaacha.
Hauna jipya kwenda.
Weneka kimya hapo ndogo kama kidoti. Toka hapo.
Ebugwa atawa watu jamani. Na bado.
Inaonekana huyu ni kiburi.
Ndio tabia yake, mimi si niliwaambia.
Kwani yuko wapi?
Yuko ndani.
Karibuni waheshimiwa.
Upo mbabe?
Mimi sio mbabe. Mimi naitwa Hebugwa. Nikusaidieni nini jamani?
Piga magoti.
Kwa kosa gani mpaka nipige magoti?
Utalijua.
Sheria ya nchi yetu ya Tanzania, askari pamoja na raia wake wamefundishwa, unapofuatwa nyumbani kwako kama mhalifu, unatakiwa ujue umehalifu kitu gani. Pia anayekufuata kama ni askari ujue ID yake iko vipi, na kabla ya kutoka nyumbani niweze kumuona mwenyekiti. Mwenyekiti wangu wa mtaa ili ajue nimekamatwa kwa sababu zipi.
Mwenyekiti wako huyo hapo yupo.
Wewe ndo mwenyekiti?
Ndio.
Kweli? Inaonekana wewe ni mwenyekiti wa mtaa uliochaguliwa na familia yako. Eti mwenyekiti, kosa langu nini? Pengine wewe unaweza kuwa unafahamu nimekosea wapi.
Nilipa talaka.
Utapiga magoti au upige?
Kwa sababu mimi ni raia mwaminifu na mtiifu, hata kama ukiwa askari wa mchongo, nitapiga magoti.
Piga magoti.
Usitumie nguvu sasa. Mimi najua wewe ni mgonjwa wa miguu, unatamani kupunguza kimo ili upumzike.
Naomba upige magoti.
Mimi ni raia mwaminifu katika nchi yangu na sina wasiwasi kwa sababu namuona mbele yangu mwenyekiti ambaye amenihukumu.
Kwani umempa talaka mdogo wangu?
Kwani talaka Inatokana na nini? Labda nikuulize, ndoa ni sheria ya nani?
Ya Mungu.
Tulifungwa kwa sheria ya Mungu, si ndio? Na talaka ni sheria ya nani?
Ya Mungu pia.
Hiyo unaitumia wewe ni sheria ya nani?
Mimi nimekuuliza kwa nini umempa talaka mdogo wangu? Sikutaka maelezo mengi.
Sawa, nitakujibu. Aliomba talaka.
Ila mimi nilikuwa namtania.
Ulikuwa unamtania. Talaka huwa inataniwa.
Ndio, mimi nilikuwa namtania tu kama mume wangu.
Unanitania mbele za watu, si ndio? Unanijazia watu, si ndio? Unaniletea kikosi kwa makosa yako mwenyewe, si ndio? Labda muulize nilifanya kosa gani?
Mimi nilikuwa namtania tu kama mume wangu. Mimi nikajua ni utani. Yeye akanipa kweli.
Sasa labda nikuulize mheshimiwa shemeji, hivi ndivyo ambavyo kitabu chetu cha Qur'an kilichotuelekeza tuoane ndivyo kinavyotuelekeza pia tusuluhishe ndoa kwa staili hii ya kuja kikosi, kunipigisha magoti, kunihukumu, kuniadhibu, kwa sababu kumpigisha magoti shemeji yako pasi na kujua tatizo ni nini.
Wewe iweke akilini.
Nisikilize brother, nisikilize brother. Talaka kaomba na nishampa. Na kwa hichi mlichokifanya hamwezi kunilazimisha mimi kubakia naye kwenye maisha. Nachotaka kukuambia hivi, akija kupata mwanaume mwingine wa kuolewa naye, hii sio staili ya kutumia kujenga ndoa za watu. Tumieni kitabu cha Mungu. Hata mimi siwezi kuwa na ujasiri wa kuwa naye kwa sababu katika maisha kuna magomvi. Vipi kama nikigombana naye, tutakuja na upanga unichinje? Alafu mimi kufuata mlichonielekeza haimaanishi kama mimi dhaifu, ila najua kama amemtengenezea matatizo dada yenu. Hii haiwezi kunishawishi tena kumfikiria kama yana maana kwenye maisha yangu, kwa sababu ameshindwa kumalizana na mimi. Sasa wewe kuniletea hichi kikosi, waambiwa kutafutie mtu wa kukuoa.
Ila hukunipa talaka.
Mimi ndo nishakupa talaka.
Nisikilize vizuri. Unisikia vizuri? Talaka huwa haichezewi. Unashinda kumjali mume wako. Kwa nini unasababisha kumhukumu bila makosa? Haya, inuka. Inuka. Ondoke bwege. Kwa sisi tuna wapumbavu, si ndio? Sinaongea na wewe. Wewe una matatizo gani wewe? Unakuwa mjinga kiasi gani? Ndoa yako mwenyewe. Unakaa bila kuijali, unafanya kufanya, ana makosa gani yule? Twenda kumzalisha mtu pasipokuwa na sababu ya msingi. Ha? Ona ulichokifanya sasa. Unamzalisha mtu pasipokuwa na sababu. Hebu inuka kwanza, inuka, inuka, inuka. Inuka uniambie. Nitakusambaratisha ujue. Nitakufanyia kitu kibaya utajuta kuzaliwa. Mjinga wewe. Talaka unaomba mwenyewe. Kazi mjinga mjinga, tunashindwa kujali ndoa yako, tunashindwa kukaa ukatulia. Kwa sababu gani?
Kaka, naomba unisamehe.
Nikusamea kitu gani? Nikusamea kitu gani nakuuliza?
Unisamehe. Naomba unisamehe msamaha kwa mume wangu.
Mimi nikwambia msamaha kwa mume wako. Kanioa mimi? Nakuuliza, si ndio maana yake? Kanioa mimi?
Afu
Kuwa makini.
Unisamehe. Naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu. Naombeni mnisamehe, nisameheni. Sirudi tena.
Kwa mimi ndio mume wako. Nimeolewa mimi. Nitoke mimi nikwambie msamaha kwa mume wako wewe. Ndio umeharibu mwenyewe.
Nisamehe kaka, sirudi tena.
Wewe ni mjinga, si ndio maana yake?
hivi Kipago, wewe dada yako si mnachukuliaje? Kipago, siku zingine kazi kama hizi msio matambia.
Wewe mshikaji unafeli ujue.
Wewe sikiliza, wewe tutazinguana.
Hizo issue usiniambie mimi. Wakumwambia ni huyu hapa.
Sikiliza Kipago, wewe dada yako mnajuana, mmekaa chini mkaongea. Alafu kisha kila wewe ndio kutoa.
Alafu wewe sikiliza.
Wewe sikiliza Kipago, kijiji tukazinguana.
Nisikize vizuri nikwambie. Nitakuzingua ujue. Nitakuzingua ujue.
Nisikilize.
Jishushe.
Wewe dada mtu, siku zingine, time nyingine usije ukutambia kazi kama hizi.
Naombeni mnisamehe.
Siku zingine utakuja kupigwa, sisi tutachenda kukusaidia.
Naombeni mnisamehe.
Akusamee nani? Akusamee nani? Potea.
Yaani dada yako mwanangu anafeli. Huu hapa ni ufala huu. Yaani si hapa tunakuja tunajua ni mishe ya msingi, yani mishe ya muhimu, yani tunaenda kuna nini huko, tunatoka kwenye nani kwenye mishe zetu afu tunakuja tunakuta mambo ya hivi. Huu ni usnichi mwanangu.
Oa, tujichenge bana. Issue ishafeli.
Ah, unafeli bana.
Tuondoke.
Ah.
Ila huu ni uboya huu.
Hebu kwa mume wangu, nimekiri makosa yangu.
Nimejua kama nimekosea na ninakuhakikishia nitakulinda, nitakuheshimu kama mume. Naomba unisamehe, sitarudia tena.
Simama kwanza. Kunita mume ni kosa, kwa sababu talaka haina udogo. Uliomba ukapewa. Kuna hatua za kurudi kuja kuwa mume. Kwa namna ulivyoonesha utii na maumivu kupitia unachokiomba, nimekusamehe kabisa, wala sina shaka. Kilichobakia ni mimi tu kukurejea na ni kauli yangu. Lakini sitaweza kuendelea na wewe kwa sababu ya jambo jipya ulilolizusha.
Sababu ipi mume wangu?
Jambo ni baya sana ulilozusha wewe, kwa sababu ndoa ni maagizo ya Mungu, na kama kunatokea matatizo yoyote, kuna sababu ya wewe kutafuta waliotufungisha ndoa. Watu wa imani, viongozi wa dini wapo. Ndio maana ndoa ilifungwa kwa mujibu wa Qur'an, na hata hivyo migogoro ikitokea tunatakiwa turejee Qur'an na watu waliotusimamia katika kuifanya ndoa. Wewe umekwenda kumwambia kaka yako amekuja na kikosi chake, na walikuja kwa shari kabisa, kiasi kwamba nisingejishusha pengine ningeumia, aidha tungeumizana. Ningeumia aidha tungeumizana.
Naomba unisamehe na hili.
Unajua toka tumefunga ndoa sijawahi kukupiga. Najiuliza siku ikitokea bahati mbaya, kwa sababu si binadamu. Maana familia yako ikijua mimi nitafanywa kitu kibaya au tutafanyana kitu kibaya, kwa sababu hawana hekima. Ina maana ndo nimejua leo kwa mara ya kwanza kama familia yako haina hekima na wewe ni mtu wa namna gani. Kwa ajili ya kutetea maisha yangu na uhai wangu, kwa sababu migogoro ipo, sihitaji tena tuendelee na mahusiano. Kwa ulichokifanya ni kibaya mno. Tatizo dogo kukimbilia huko badala ya kukimbilia sehemu yenye sheria ya kiungwana. Kwa hiyo usisikitike sana. Sawa.
Hebugwa mambo.
Ah. Safi, vipi? Mko poa?
Kwa pwani kwema hapo.
Tunamshukuru Mungu.
Haya.
Vipi jioni party nini?
Ah. Haya.
Ila kuna kitu mimi nimeamini. Kuna binadamu ambao hawapendi furaha za watu. Leo hii mimi naachika, lakini kuna wengine wanacheka. Na imani nimejifunza.
Binadamu hawapendi furaha za wenzao. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo babangu aliniambia mwanamke akikutukania sokoni, mjibie sokoni. Na kama atakuomba msamaha amekutukania sokoni, mrudishe sokoni akakuomba msamaha. Kwa sababu wewe ulinizalilisha mbele za watu kuniomba talaka hapa. Na wewe ukuona uvivu kuja kuniomba msamaha hapa mbele za watu. Lakini ulitakiwa tena utumie hekima, uniite hata pembeni, sio unafika unapiga magoti tu ghafla pap. Na hujatumia hekima, unayataka yaendelee. Kwa hiyo sio kama mimi jamani namwacha huyu mwanamke kwa sababu ya kuomba talaka, nimemsamehe. Tatizo lake tu analijua la pili ni familia yake. Naogopa maisha yangu. Hichi kitu wajifunze wanaume wengine.
Aha. Kujifanya ubondia.
Watu wameachika. Kipita kwenye anga zangu mimi, takacha mtu shingo. Umeenda na nyumba umeiacha babu.
Halo, ndoa yangu.
Nini wewe?
Asili ya kiumbe mwanadamu ni ubinafsi. Ndio maana kila mwanadamu anatamani aanze kufanikiwa yeye, kisha wewe ndio ufuate. Sehemu uliosimama huwezi kujua unaitaka wangapi. Ili ujue lazima uondoke. Thamani ya ulichonacho huwezi kujua mpaka kikuondoke. Thamani ya ulionaye huwezi kujua mpaka akutoke. Sifa ya pili ya mwanadamu ni kujitukuza. Anaweza kukuambia mambo ukahisi anafaidi kuliko wewe, kumbe anakuambia ili utoke apate nafasi uliokaa wewe. Jifunze kwa wanaokosea, maana usipojifunza kwa wakoseaji, watu watajifunza kwa wewe unayekosea.